Nadhani maoni yao, lakini kwangu mimi naona niko sawa, tuko sawa kwa sababu hatuwezi kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hapo tunapofanyia. Sisi sio watu wa makiki kiki, sio watu wa nini, kwa hiyo tunaenda vile ambavyo ipo siku zote.
Okay.
Yeah.
Nadhani msanii anahitaji kiki ili kuweza kufikisha muziki wake sehemu fulani.
Kwa maisha yalivyo sasa hivi ya watu wengi wanapenda kuona, na mimi sio kiki, kuna watu wanapenda kuona vitu kutoka kwa yule mtu ambaye wanamshabikia au anayempa support.
Okay.
Sasa sisi watu wa taarab ni watu ambao tumekuwa kimya sana, yani vitu vyetu ni vya chini chini, yani hata kama mtu ana matukio yake sio watu ambao wanapenda kuyaweka hivyo wazi, nadhani.
Zamani vichambo vilikuwa vinatembea, huyu akitoa hili wewe unamjibu hili. Sasa
Hata sasa hivi vipo vinatembea, sema inategemea na wewe unayemchamba. Yaani wewe pia unaweza kunichamba mimi, mwenzako hata huko unakonichamba sipo, yani mpaka unipe taarifa mwenyewe kwamba sasa naenda kuchamba. Lakini watu wana mambo mengi, yani kama mimi nina vitu vingi mpaka muda ambao nalala yenyewe haunitoshi muda wa kulala. Sasa hivyo, kwa hiyo nadhani ni hiyo tu, lakini hakuna
Yeah. Isha, umesema kwa wakati huu kiki kama zinalazimika hivi. Siku kadhaa zilizopita umeachia video, lakini pia matukio yamekuwa ni mengi kukuhusu wewe. Pengine ni sababu hizo hizo za kimuziki kwamba unataka hivyo kuendana na matukio.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo vitu. Imetokea tu bahati mbaya. Na imetokea kwa sababu na muda mrefu nilikuwa sijatoa video, na ile nyimbo ya niliotoa video audio yake imetoka toka mwaka jana kama sikosei. Kwa hiyo this time nilikuwa nasema nitoe nyimbo audio pamoja na video, lakini bahati nzuri ndo nikaja nikatoa video sasa hivi bado audio. Kwa hiyo si kwamba nimetegemea kiki ndo nifanye muziki, hapana. Imetokea tu bahati mbaya.
Yeah.
okay.
Siku nne zilizopita, 4 5, kulikuwa na story ambayo ni story kubwa sana kuhusu mahusiano yako ya kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wako kuvunjika. Interviews zikawa ni nyingi sana kwa ex wako, lakini leo pia tumekusikia wewe ukiwa kwenye radio ukifanyiwa interview. Kwanza maswali mengi ya watu kupitia interview za ex wako ni kwamba kama Isha amekuta text tu za mwanamke mwingine na akavunja mahusiano, atakuwa mwanamke wa aina gani? Je, ungemfumania kabisa akiwa kwenye mambo fulani?
Ningenifumania tena tungegawana majengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine angeenda kula maharage, wengine tungeenda Muhimbili.
Kweli kukuta SMS tu ilikuwa ni sababu ya kumwacha?
SMS sio kitu kidogo, asikwambie mtu. SMS ni mwanzo wa muunganiko. Kwa hiyo SMS ndio inayokuza mahusiano, na ndio maana naambiwa mahusiano bila mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo SMS ni kitu kikubwa zaidi ya simu. SMS inabaki kama historia. SMS inabaki kama kumbukumbu. SMS inabaki kama furaha. SMS ni kila kitu, my dear, sikudanganye mtu. Wewe mwenyewe asubuhi mpaka usiku kama mke wako au mchumba wako hajakutumia SMS, lazima utajiuliza huyu mtu alikuwa anamchat na nani. Haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka usiku asimtumie message au asitumie simu, asishike. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo SMS ni kila kitu. Sema sisi wabongo tunachukulia SMS ni kitu kidogo, sio kitu kidogo. Na hamjui ni message gani nilizokutana nazo. Na mimi sio mtu wa kusema sema sio nimekutana na hichi nikakutana na kile, hapana. Sio mtu wa hivyo.
Kwa sababu yeye ametuambia SMS zilikuwa ni za kawaida tu, mwanamke ambaye kwa anachati na wewe, tuambie
Kwa yeye anavyoziona za kawaida, lakini kwangu mimi sio za kawaida.
zilikuwaje? Yaani ule ambao sio kawaida wake zipoje?
Ni message ambazo watu wanachati, ni message ambayo hata mimi labda niseme hajawahi kunitumia message hivyo.
Okay.
Zilijitosheleza kuthibitisha kwamba atakuwa ni mwanamke wake.
Kabisa. Mimi nisingekuwa chizi kwamba nikurupuke tu huyu kafanya hivi kafanya hivi, sio kweli. Yaani hicho kitu hakipo.
Kuna chati Dida alikuwa akizisoma nadhani kwenye interviews nyuma kidogo, nadhani hata nyinyi mlipigiwa simu, ikionyesha kwa yule mwanamke alikuwa anamtaka aliyekuwa mpenzi wako wakutane kwenye apartment, akawa anamtumia voice note na vitu kama hivyo. Zile ndo text ambazo wewe zilikugusa mpaka ikafikia
Zipo nyingi, zile ni mojawapo. Zipo nyingi. Zipo nyingi ambazo nyingine sikuwa na haja ya kuzi, kwa sababu hizo nimemtumia mimi baada ya kuona kwamba labda natania, kama ngoja nikutumie kwa sababu ni rafiki yangu, kwa hiyo nikamtumia. Lakini zipo nyingi, vipo vitu vingi ambavyo nimeviona. Yaani mpaka mwenyewe nimesema enough it's enough. Na niseme tu kwamba nilijutia nafsi yangu kwamba nilifanya kitu ambacho sikuishirikisha, sijui sikushirikisha moyo, sijui sikushirikisha nini, sijui niseme sikushirikisha kitu gani, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinikera ni kwamba sikujipa nafasi ya kufikiria zaidi kabla sijatoa maamuzi ya kwenda kumtangaza kwamba yeye ndo mtu wangu. Labda ndo kitu ambacho nitakuwa nakijutia, lakini vinginevyo
Unadhani moja ya sababu yeye kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa anataka fame labda nini, biashara zake ziende?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu tulivyokubaliana mwanzo haikuwa hivyo. Hii imetokea tu by accident na pengine Mungu alitaka nione mapema kabla hatujafanya vitu vikubwa, sababu kama tungekuwa tumesha invest kwenye sehemu moja mimi na yeye, au tumefanya maamuzi ya kufanya jambo fulani afu tukafanya, ingawaje vipo vitu ambavyo tulishapanga kuvifanya, kwa hiyo ingeniuma zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sipendi kumzungumzia vibaya Azia anavyomzungumzia, kwamba kuna moja nimesikia anasema hana ambacho nakikumbuka kwangu. Mimi siwezi kusema sina ambacho nakikumbuka kwake. Mimi muungwana, mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua zuri na baya, najua kusema nini kwa wakati gani na niseme kwa sababu gani. Kwa hiyo siwezi kusema kitu chochote kibaya kupitia yeye.
Okay.
Ieleweke hivyo tu kwamba nao niko single, lakini simu zisiwe nyingi, maana simu zimekuwa nyingi sana, watu wanapiga simu mpaka tena sielewi mteja yupi nini yupi. Kwa hiyo mtu anayetaka kweli apige simu yangu ya kwangu mwenyewe, kwa sababu kuna muda mwingine unakutana na sauti la kiume la mdogo wangu anashindwa kujielezea, mambo yanakuwa mengi. So hivyo.
Unahisi moyo wako hauna nafasi kabisa ya kumsamehe?
Sina.
Moja ya swali ambalo Okay.
Kwa sasa. Sina.
Moja ya swali ambalo ulikuwa ukimuuliza yeye, tulipiga naye story akasema ulikuwa ukimuuliza kama ikitokea tukiachana utakumbuka nini kwangu, utamisi nini kwangu? Ni kitu ambacho ulikuwa unahofia labda kwa sababu maybe kwa vile vitendo ambavyo alikuwa anamfanyia mkiwa ndani, kumpikia na vitu kama hivyo.
Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wapatane au wawe pamoja. Ndio maana nikasema kuna vitu siwezi kuvisema kutokana na hulka yangu tu sio ya kuongea ongea. Lakini kibinadamu kunapokuwa mnaishi pamoja kuna mazuri na mabaya. Kuna yanayoumiza na yanayofurahisha na kukupa moyo. Kwa hiyo vipo vitu vingi vizuri ambavyo nitavikumbuka kupitia yeye na vipo ambavyo sitoweza kuvikumbuka hivyo yani.
Okay.
Maisha mengine yanaendelea.
Sawa, lakini pia moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na wewe ulikuwa ukitamani sana kupata mtoto na yeye, japo yeye alikuwa anasisitizia kuwa mpaka muoane na vitu kama hivyo. Una regret, unajutia yale matamanio yako ya kupata mtoto na yeye kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya haya ambayo yametokea?
Kwa watoto ambao nimejaliwa, alhamdulillah, wote ni ndani ya ndoa. Kwa nisingependa kuzaa mtoto nje ya ndoa. Ingawaje ingetokea bahati mbaya, na wala sisemi kwamba waliozaa nje ya ndoa wamefanya makosa. Inawezekana watoto wa nje ya ndoa ndio wakawa na mapenzi zaidi ya wazazi wao kuliko wale ambao wamezaliwa kwenye ndoa. Kila kitu Mungu anapanga, lakini mipango siku zote huendana na baraka za Mungu. Unaweza kupanga lako, lakini Mungu asipange hilo. Kwa hiyo inawezekana kabisa pengine haikuwa hivyo, na ndio maana imetokea tafrani mapema ili nisije nikafika. Sasa hizi imagine ndio ningekuwa nina mimba miezi miwili mitatu, kuna mambo nisingeweza kuyaamua. Yaani ningefikiria kwamba sasa hizi nianze kutoa mimba. Sasa poa poa, sasa hivi nianze kutoa mimba. Sasa hivi nilee mtoto ambaye babake nimetibuana naye, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu ndio maana nasema plan za Mungu ni bora zaidi kwa mwanadamu.
Okay.
Yeah.